Kwanza akajipongeza kwa kufungwa mfululizo. Anajua kucheza mpira mzuri, anajua kuongea vizuri, Waingereza wanaita talking play, lakini ameweza kufanikisha kwa sisi vijana kama mimi kijana mwenzake, ameweza kufungua mazingira mazuri kwa vijana wenzie, na hususan katika kama alivyo unavyomuona, ni kijana ambaye anasikiliza, ana sikio la kusikiliza, ni kijana ana uthubutu, ni kijana ambaye akisema mimi hili linawezekana, linawezekana. Lakini pili, kama vijana ambao tunaweza tukasema tukasikika, unapokuwa unajiamini sana bila kuwa na wenzako ambao wanaweza kukuongoza ili uweze kufanikisha kitu kiwe kizuri zaidi, nadhani ndio jambo la msingi sana. Tunapozungumzia Haji Manara tunaizungumzia brand. Kwanza ni brand ya Simba. Bila Simba hakuna Haji Manara, bila Haji Manara hakuna Simba, kwa sababu Haji Manara anapozungumza kuhusu Simba, hata mtoto mdogo mshabiki wa Simba anakuwa ana hamu ya kwenda kuiangalia timu yake. Kwa hiyo ana ushawishi mkubwa. Lakini vile vile Haji Manara amejielewa, yupo katika brand ya timu ya Simba, ni timu kubwa katika taifa hili. Kwa hiyo amefungua milango katika ndani ya Simba. Sio Simba kwa ajili ya mipira tu. Unaweza ukawa Simba lakini ukafungua milango mingine. Ndio umeweza sasa kafungua milango mingine, kwa mfano kafungua perfume, kafungua mambo mbalimbali. Na hii ndio inayohitajika. Hii inayohitajika iwe kwenye mziki, sio uwe mwimbaji tu. Katika uimbaji wako lazima ufungue vitu vingine vya ziada ambavyo vinaweza kukufanya uimbaji ukifeli, kesho na kesho kutwa maisha yanaweza kufanyaje? Kuendelea. Sasa utamkuta mtu anacheza tu ngoma za asili, wa nesta na star na nyoka na nyoka na nyoka mpaka anakufa na nyoka mpaka anazikwa na nyoka. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima unapokuwa maarufu unafungua milango mingine. Mimi kama mwana Yanga, shabiki wa Yanga, namsifia sana Haji Manara, amefungua milango, anaweza, na inawezekana ikaja kutokea kuna madodoki wengine wakasema analitumia jina vibaya la Simba kujipatia manufaa yake, kwa sababu katika vilabu kama hivi wajinga ni wengi.
Kuna kitu
Mimi nataka kusema Haji Manara ameipa Simba heshima kubwa sana, na wana Simba lazima wahakiki wanampa Haji Manara heshima iliyopo ili kuweza kufikisha malengo yake.
Okay, leo tunashuhudia Haji Manara anazindua perfume, lakini tulishaona kwa Mwana FA anazindua body spray, lakini pia tulishawahi kushuhudia miaka kadhaa iliyopita Diamond akizindua perfume. Uwepo wa perfume ya Diamond sokoni ulikuwa kusuasua kutokana na bei ama price. Kwa Mwana FA imeingia sokoni na spray kutokana na bei. Haji Manara, ushauri kutokana na perfume aliyoizindua kuingia sokoni, kiwango cha bei.
Hakuna Mtanzania ambaye hanuki jasho na hakuna Mtanzania ambaye hapendi kunukia. Kwa hiyo lazima uendane na kima cha chini ambacho Watanzania wanaweza kukizi mahitaji ya kununua kile kitu. Tatizo letu tunaandaa vitu vikubwa alafu tunataka faida ya ghafla, kitu ambacho hakiwezekani. Lazima twende na mazingira. Wanunuaji tunaonunua hizo perfume ni sisi ambao tunajipenda, ambacho kipato chetu ni nini? Kidogo. Hebu tuanze ndondondo, sio chululu. Tufikie wakati sasa hata hao wadogo zetu, watoto zetu, Mwananyamala waweze kununua Haji, Kinondoni Mwinjuma waweze kununua Haji. Wakija kununua Masaki inamaanisha tutatofautisha perfume mbili. Na ndio maana katika perfume za Kitanzania kuna unaambiwa kuna deodorant, sijui kuna nini. Zile zote zina matabaka ya bei. Deodorant ya Masaki haiwezi kulinganisha na deodorant ya wapi? Ya huku. Kwa hiyo mimi nataka niseme kitu kimoja. Lazima kwanza tuwape nafasi watu maskini, watu wenye tija, watu wenye uwezo wa kununua, watu wanaomsupport Haji Manara. Mashabiki wa Simba na Yanga, tunapofikia sehemu kama hizi, kijana mwenzetu anajinasua kutaka kuonyesha uwezo wake mwingine. Hatuna tena wana Yanga wala wana Simba, bali wote tunatakiwa kufanyaje? Kumsapoti. Mimi nadhani mashabiki wenzangu wa Yanga na mashabiki wenzangu wa Simba, Lipuli ya Iringa pale nyumbani na timu yoyote ile, tutamsapoti Haji kuhakikisha hii perfume yake inakuwa kubwa na akina aweke kima cha chini.
Okay, Steve, baada ya mtoto wa Kajala kupata matokeo mabovu form 4, watu walikuwa wakimshambulia sana kwenye mitandao ya kijamii. Unahisi ni kwa nini na unazungumziaje issue hii?
Hakuna aliyezaliwa anakuja kupasi. Wote tulizaliwa tunakuja kufeli, lakini maisha tumekutana nayo huku huku ndio tunalazimisha tufanyaje? Tupasi. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwanza hapa hatupo kwa ajili ya mtoto wa Kaya, tupo kwa ajili ya nani? Haji Manara. Sasa wewe unachanganya, huwezi kupika ugali, mlenda, maharage, haiwezekani.
Sawa,
Uliposti kwenye mtandao wako wa Instagram kuzungumzia issue hii.
Na mimi ndio maana nimekuambia hapa hatupo kwa ajili ya mtoto wa, tupo kwa ajili ya Haji nani? Sunday Manara striker.
Sawa, hapo hapo kwa Haji Manara. Haji Manara yuko Simba, we ni mtu wa Yanga. Ukipewa nafasi ya kuzungumzia Yanga, uwe msemaji wa Yanga, unahisi unaweza ukaleta ushindani wowote? Unaweza ukampiga kwa maneno yani ile kwenye usemaji?
Kitanda cha Keko na kitanda cha Segerea, kipi imara? Huwezi kunifanisha mimi na Haji Manara.
Kwa hiyo unajiamini uko vizuri.
Bado mtoto mno.
Kuwa karibu na matukio ya burudani.
Gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.